Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala katika kuweka wazi uwajibu wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii mtume wake sallallahu alayhi wasallam asema: wama kana limu'minin wala mu'minatin, hakuwa mu'min wa kiume wala mu'min wa kike, idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, anapopitisha amri Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, awe atakuwa na khiari katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ni wajib juu yake kutii na mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka dhamana ya wazi na kusema wa in tuti'uhu tahtadu, na mkimtii huyu mtume hakika nyinyi mtaongoka, kwa sababu anayokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yenye kutuongoza katika njia iliyonyooka. Qala jalla wa ala, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, na hakika wewe ni mwenye kuwaelekeza watu na kuwaongoza katika njia iliyonyooka. Ibadallah, kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Man yuti'i ar-rasula faqad ata'a Allah, mwenye kumtii mtume wa Allah basi huyo amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Qul ati'u Allah war-rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Bali kufikia kusema Allah subhanahu wa ta'ala, qul ati'u Allah war-rasul, waambie mtiini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Fa in tawallaw, wakikengeuka na kukataa, fa inna Allah la yuhibbul kafirin, basi wajue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi wenye kumkufuru. Ibadallah.